Kwa hiyo lazima tuweke malengo. Leo ninakwenda pale nasimama nasema tuzae kwa mpango. Kwa nini? Tumefika mahala ajenda ya madarasa imefika mahala imekuwa ajenda ya kudumu ya halmashauri. Kila mwaka tunapambana kuongeza madarasa. Ni kwa nini? Tunazaliana kupita kiasi. Nilisema siku ile wakati mmekuja kunipa madawati pale Mwananyamala, Msisiri. Mwananyamala hospitali kwa siku average, Kiswahili chako cha kibenki unasema wastani, wanazaliwa si chini ya watoto 100. Hiyo ni Mwananyamala hospitali. Bado waliokuja kuzalia hapa Magomeni, bado waliokwenda Tandale, bado waliokwenda sijui Kigogo, bado waliokwenda Amana, Temeke. Maana yake ni nini? Kama tuna hospitali moja inazaa watoto 100 kwa siku, ina maana kwa mwezi ni watoto wangapi? Elfu hizi 3,000. Kwa mwaka hospitali hiyo moja imezaa watoto wangapi? 36,000. Tatizo la madawati litaisha? Tatizo la madarasa litaisha? Jamani, tunaongezeka, ardhi inaongezeka. Hiyo ndio shida inayotukabili. Kwa hiyo lazima tufike mahala sisi wenyewe tujiulize, tunafanyaje kudhibiti ongezeko la idadi ya watu, ije idadi ambayo tutaweza kukidhi. Hata wewe ukiwa na watoto wengi nyumbani kwako unawalaza wapi? Chumba kimoja watoto 6. Ni mtihani mkubwa, na ndio maana mabadiliko ya tabia nchi, ndugu zangu, yameleta majanga makubwa. Unalaza watoto wa kiume chumba kimoja, wamekuwa wengi. Wale ukishakuwa umezaa watoto wengi, wanakuja na wengine wana tabia tofauti tofauti. Uongo kweli? Wanaanza mambo mengine yasiyofaa kwa wanaume wenzao. Shida inaanzia hapo. Lazima tulizungumze hili. DCB mmenikaribisha, lakini nafikisha na mimi ujumbe humo ili watu wakafungue akaunti vizuri DCB, waweke akiba, wajue kuna maisha baada ya kesho. Ukizaa wasichana wengi wakilala chumba kimoja na wengine wanabadilika humo humo, wanaanza mambo mengine. Uongo kweli? Kwa sababu wamejazana kwenye chumba. Kila mahala ambapo unaona kuna mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu kuna mabadiliko yamepelekea hali hiyo ifanyike. Kuna msongamano mkubwa ambao umezaa watu wengine wenye tabia tofauti tofauti. Lakini mtu angelala peke yake, tabia hizo zisingefanya nini? Zisingetokea.